PBZ ilianzishwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1966, miaka miwili tu baada ya mapinduzi. Ni maono makubwa ambayo Mzee Karume alikuwa nayo. Wakati anaanzisha PBZ alianzisha kama ndio Central Bank kwa ajili ya visiwa vya Zanzibar. Na kwa wakati ule mambo ya fedha bado hayakuwa mambo ya muungano, lakini kulipobadilika kwamba mambo ya fedha sasa yawe ya muungano na kuwe kuna benki kuu moja, lile jukumu likahamishiwa kwenda benki kuu na PBZ ikabakia na jukumu sasa la kuwa commercial bank kama zilivyo benki nyingine za kibiashara. Sasa Mzee Karume akiiona leo PBZ, nadhani atakuwa na furaha kubwa kwa sababu aliianzisha kwa lengo la kuwa ndio central bank yake, lakini imetanuka zaidi. Awamu zilizomfuata zimeweka nguvu katika kuhakikisha kuwa naiona PBZ ina akisi lile lengo la pili la uanzishwaji wake kwamba iwe benki ya watu, na imeweza kujitanua na kuweza kufika kuwa ndani ya benki kubwa 10 sasa hivi Tanzania, na kuweza kufika kuwa na thamani ya kitabu cha zaidi ya trilioni 2.4 hadi kufikia Disemba.
Mtaji wake sasa kwa.
Huo ni ukubwa wa kitabu hadi kufikia Disemba 2024, lakini tuna mtaji wa zaidi ya bilioni 200 za Kitanzania. Yani kwa haraka haraka sijui nikwambie mara ngapi ya kile ambacho kiliwekezwa. Kwa hiyo akiiona alichokiweka na kilichokuwa na thamani yake sasa hivi ni matunda makubwa ambayo ataona kwamba kweli kazi yake ambayo aliifanya katika kuyatafuta mapinduzi na uhuru kwa Wazanzibari kifedha limefanikiwa.
Sasa ni benki ya biashara kama ulivyosema, sasa hivi imekuwa benki ya biashara, lakini inamilikiwa kwa 100% na serikali. Mimi nataka kujua kuna changamoto kiasi gani kwako wewe kama mkurugenzi kuendesha benki ambayo inaendeshwa na serikali.
Uzuri ni kwamba pamoja na kuwa inamilikiwa na serikali, lakini tuna bahati pia tuko katika miaka ambayo serikali inatambua kwamba kuna soko huria, kuna biashara ya ushindani, na serikali yenyewe imeruhusu taasisi zake ziweze kufanya kazi kwa mujibu wa mahitaji na matakwa ya soko. Kwa hiyo changamoto ni za kibiashara za kawaida, lakini sio kiutendaji, kwa sababu PBZ ni kampuni ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za usajili wa makampuni kama yalivyo makampuni mengine. PBZ inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania kama yanavyosimamiwa mabenki mengine Tanzania. Kwa hiyo ni uwezo wako kama mkurugenzi kuweza kutafuta mbinu tofauti za kuweza kupambana na kuhakikisha benki inaendelea kukua, benki inaendelea kutoa huduma zilizo bora na wananchi wanaweza kupata huduma nzuri, lakini huduma zenye unafuu, huku mwanahisa sasa ambaye ndo mmiliki wa benki naye akipata ambacho kwa mujibu wa taratibu anastahili apate kwa maana ya gawio. Na PBZ katika taasisi ambazo zimekuwa zikimilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio taasisi pekee ambayo imekuwa ikitoa gawio kubwa. Lakini
Asilimia ngapi sasa tunazungumzia hapa?
so far tumeweza kuwa tunatoa mpaka asilimia kati ya 15 mpaka 20 ya faida yetu kurudi kwa serikali kama gawio, lakini tumekuwa mstari wa mbele katika kufanya shughuli nyingi sana za kijamii hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuna faida ambayo inapatikana kwa serikali ni zaidi ya lile gawio la asilimia ambayo nimeisema, lakini PBZ ndio miongoni ama inawezekana kuwa ndio mlipa kodi mkubwa ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Tunaona kwamba wakati ule 66 wakati na benki inaanzishwa, Rais Karume zaidi pengine alikuwa anatizama kwa Zanzibar, lakini sasa hivi mmetanua wigo wenu, mmekwenda mpaka Tanzania bara, sio?
Ndio. Baada ya kwamba tumeshatimiza malengo ya kutoa huduma ndani ya visiwa vya Zanzibar, lakini katika kuendea mipango mikakati ambayo tumeipanga kama benki, tuliamua sasa kuanza kuingia upande wa Tanzania bara, na Tulianza na tawi moja la Kariakoo, lakini sasa hivi tuna matawi zaidi ya 15 upande wa Tanzania bara, na tunaendelea kutanua mtandao wetu. Mwaka jana tuliongeza tawi mkoa wa Morogoro, Mbeya na Mwanza. Tunatarajia mwaka huu twende Tanga, Arusha na mikoa mingine ambayo tunaendelea kuifanyia upembuzi yakinifu, lakini tunaangalia maeneo pia kama Tunduma, Masasi. Ni katika kuhakikisha tunasogeza huduma zetu kwa Watanzania wote bara na visiwani.
PBZ ndio benki pekee kati ya benki karibu 40 za Tanzania ambayo ina makao makuu yake hapa. Mmejitanua kwenda bara, mnakabiliana vipi sasa na ushindani wa benki nyingi ambazo ziko kule Tanzania bara?
Uzuri wetu sisi huwa tunajitofautisha katika huduma ambazo tunawapa wateja wetu. Wateja wetu tunapenda wanapoingia ndani ya matawi yetu, wanapokuja PBZ waone thamani yao, lakini wanapoingia ndani ya PBZ haijalishi makao makuu yako wapi, pale walipo wanapata huduma sawa sawa. Mtu wa Mwanza anapata, mtu wa Zanzibar, mtu wa Wete anapata huduma zile, mtu wa Tandahimba ambako pia tuna tawi a feel same experience ambayo anaipata popote. Ndicho ambacho tumekuwa tukijitahidi kama PBZ, lakini uniformity katika gharama zetu za ambazo tunawachaji wateja wetu, wasipate huduma kwa gharama kubwa, wapate huduma nzuri lakini kwa gharama nafuu kuliko sehemu nyingine yoyote.
Unapoangalia ushindani uliopo, inakuumiza kichwa kiasi gani kujaribu kuingia kwenye hili soko?
Soko la benki Tanzania limeendelea kutanuka lakini bado fursa zipo nyingi na kubwa sana. Kwa ushindani kila mwaka, kila taasisi imekuwa ikitaka kuendelea kusogea mbele. Ndani ya miaka mitatu iliyopita tumeweza kutoka kuwa nje ya 10 bora kwa mabenki na tumeweza kusogea hadi nafasi ya 7. Sasa hivi malengo yetu ni kuhakikisha tunaingia ndani ya kundi la 5 bora Tanzania, na tumekwisha anza kukaribia hapo. Kwa hiyo tunatambua kwamba ili uweze kuwa bora lazima uwepo katika ushindani na lazima ushindane na ambao wako zaidi yako ili uweze kuwafikia. Na sisi tumedhamiria, tumejipanga kuhakikisha kwamba PBZ inakuwa ni miongoni mwa benki kubwa hapa Tanzania tatu ambazo zinaweza kutoa huduma bora kabisa ya kibenki.
Tatu kuu. Tumeona kuna benki kadhaa Tanzania zinaenda nje ya nchi, na nakumbuka ziara ya Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji alipokuja hapa mwaka jana, akatoa rai kuomba kwamba ufungue tawi nje ya Tanzania, hususan kule nchini Msumbiji. Mnafikiria kutoka nje ya Tanzania?
Sisi kama PBZ tumekuwa na dhamira ya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania tangu mwaka 2018. Tumekwisha angalia fursa nchi kadhaa. Hivi karibuni mimi mwenyewe pamoja na mwenyekiti wangu wa bodi tuliweza kufika pia Komoro kuangalia kuna fursa gani, tukitambua ukaribu ulioko baina ya watu wa Komoro kwa maana ya visiwa vya Komoro na visiwa vya Zanzibar, lakini biashara kubwa ambayo inaendelea baina ya Tanzania na Komoro. Sisi kama PBZ tunakwenda kutoa huduma za aina gani na mahitaji ya wafanyabiashara wa pande zote mbili ni yepi? Lakini sio tu Komoro, tumekuwa tukiangalia pia na nchi nyingine. Rais Filipe Nyusi alitupa hiyo rai na kama benki tumeendelea na tunaendelea kuifanyia kazi. Kwa Msumbiji, Komoro, tuna nchi zingine ambazo tunaziangalia na naamini tayari tunarekebisha mpango kazi wetu wa miaka 5 ijayo, na miongoni mwa maeneo ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi basi ni hili, kuhakikisha sasa tulianza visiwa vya Zanzibar, tumesogea upande wa Tanzania bara. Basi umefika wakati kwa PBZ kuwa benki ya kwanza inayomilikiwa na serikali kwa 100% kuweza kwenda kufanya biashara nje ya mipaka ya Tanzania.
Tuangalie huduma ya benki kwa misingi ya sheria. PBZ mlianza 2011 kama takwimu zangu ziko sawa.
Mmefanikiwa kiasi gani na hilo?
Tumefanikiwa kwa kiasi ama kiwango kikubwa, kwa sababu tumekuwa tukitoa huduma ambazo kwanza wananchi na wateja ndio wanazozitaka. Tumekuwa na unafuu wa huduma zetu hizo zinazofuata misingi na sheria za Kiislamu. Lakini tumejitahidi kutenganisha baina ya PBZ conventional na PBZ Ikhlas ili kuwapa uhuru wale ambao wanataka kupata huduma zinazofuata misingi hiyo. Kwa hiyo hilo limefanya tuweze kufanikiwa na kuweza kuwa na kitabu kikubwa sana cha huduma zinazofuata misingi ya masharia za benki za miamala ya kifedha inayofuata misingi ya sheria za Kiislamu, na tunajivunia hilo, na kwa mipango yetu sasa tuweze kwenda kwenye fully fledged subsidiary ya PBZ ambayo itakuwa inajitegemea yenyewe katika kutoa huduma hizi zinazofuata misingi na sheria ya Kiislamu, ambayo pia sio tu itakuwa ikitoa Tanzania kama ilivyo mipango yetu mikubwa kwamba benki nzima tuione ikienda nje ya mipaka ya Tanzania. Hata hii wingi yetu ya sharia banking nayo tunataka tuione ikisogea nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama utakumbuka, moja ya ajenda ya rais wetu wa awamu ya 8 ni kuifanya Zanzibar kuwa hub ya Islamic financing. Sisi kama PBZ tumechukua hiyo role, tumeendelea, tunaanza kutengeneza njia ya kuweza kufikia kwenye malengo hayo makuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutengeneza hub ya Islamic finance hapa Zanzibar. Na tumekuwa tukianzisha bidhaa tofauti kwa maana ya product ambazo zitaleta unafuu kwa wananchi.
Kama zipi?
Tunatoa huduma kama hizi za tawaruk, mudharaba, ili wananchi waweze kupata hamasa ya kuona umuhimu wa kutumia huduma hizi za kibenki zinazofuata misingi ya sharia ya dini ya Kiislamu. Lakini hivi karibuni tumeanzisha Banka Takaful. Banka Takaful tunakwenda kucomplement ambacho wenzetu wa bima wamekianzisha cha Takaful. Benki nyingi zimekuwa zikifanya kwenye upande mmoja tu wa bank assurance. Sisi PBZ tuna zote, bank assurance, tuna na banka takaful. Banka takaful ni huduma za kibima ambazo zinafuata misingi ya sharia ya Kiislamu. Kwa hiyo tunatengeneza ile hub ambayo nimekuambia kuhakikisha kwamba zile huduma zote ziweze kupatikana PBZ.
Kwa utaalamu wako wa kifedha, kwa sababu inaonekana hili soko la huduma zinazozingatia misingi ya Kiislamu au sheria zinakuwa sana. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni ziko fair zaidi, kwa maana ya tunasema mfano sisi tukichukulia PBZ, akaunti zetu zote zilizokuwekwa upande wa Ikhlas hazina gharama ya kumaintain, kwa maana ya zile monthly charges, unafuu wananchi wanaofuata, wafanyabiashara wanaofuata. Lakini unapokwenda kutumia huduma hizi, badala ya kuwa tunatumia kitu ambayo ni interest, huku tuna markup ambayo ni faida ambayo wewe kama mfanyabiashara unatakiwa ucontribute kwa benki. Kwa hiyo watu wameanza kuelewa, wameanza kuona uzuri wa huduma hizi. Nitakupa mfano, nchi kama Malaysia ndio wanaongoza katika utoaji wa huduma zinazofuata misingi na sheria ya Kiislamu, lakini watumiaji wakubwa ni Chinese society. Kwa hiyo ni huduma ambazo sio tu zinatumiwa na community ya watu wenye kufuata misingi ya dini ya Kiislamu, sio Waislamu peke yake, lakini ziko huru kwa mtu yoyote kuzitumia.
Sio Waislamu peke yake na watu
Ndio maana zimeonekana zikiendelea kukua kwa kasi zaidi.
Kuna sasa hivi watu wengi wanatumia mitandao, na nyinyi mmeingia kwa kiasi gani kwenye swala la huduma za kibenki za kwenye mitandao na za simu
Hivi karibuni tumezindua mobile application yetu kama PBZ, na kizuri zaidi ambacho mimi huwa najivunia na kinanivutia ni mobile application ambayo imetengenezwa na vijana wetu wenyewe ndani Sio tu Tanzania, ndani ya PBZ ni vijana ambao tumewachukua kama staff wa PBZ, tukawapa hilo jukumu na wakaweza kuja na ubunifu huu wa kututengenezea mobile application ambayo ni nzuri kabisa.
Tanzania? Aha.
Lengo ni kuwasogezea huduma zaidi wateja wetu, lakini tuna huduma za mawakala, ni kusogeza karibu huduma kwa wateja wetu, lakini kwa sababu tunazungumzia kwenye digital space, tuna platform ya internet banking ambayo inawarahisishia wateja wetu wote wakubwa na wateja wadogo kuweza kufanya miamala yao pasi na kuja PBZ, waweze kufanya miamala kwenda popote nje ama ndani ya Tanzania, kumlipa mteja yoyote, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye age ya digital. Nilikuwa nasoma mahali kwamba sasa hivi tumeshatoka kwenye Gen Z, tumekwenda kwenye Gen Alpha. Wanasema Gen Alpha itakuwa typically technology driven, na sisi PBZ kama tumeweza kusurvive miaka yote hiyo, sasa hivi tunapoelekea kwenye Gen Alpha, na sisi tumejidhatiti. Ndio maana nikasema mfano wa kwanza ni huu application ya mobile banking, kitu ambacho sio sana kinatokea Tanzania, kuona hizi banking platforms zikitengenezwa na wenyewe wazawa. Sisi tumeweza kukifanya. Lengo ni kuenda huko mbele ambapo tuwe tuna uhakika muda wowote mteja wetu atakapokuwa na mahitaji, tuweze kuwa na ubunifu wa haraka kuweza kuwapatia masuluhisho ama suluhisho la mahitaji yao wateja wetu.
Na kwa hiyo unaweza kupata huduma popote pale ulipo ukiwa na simu yako. Na hapa nataka niulize kwa watu wengi, kwa sababu unajua Zanzibar na hata Tanzania kuna jamii kubwa ya watu wanaishi nje ya nchi, diaspora. Wao wenyewe wanawezaje kupata huduma zenu kama wanataka kupata huduma kutoka PBZ?
Moja ya sababu ya kuileta hii application ni kuweza kuwahudumia ndugu zetu wa Kitanzania ambao wako nje ya mipaka ili waweze kufanya miamala yao seamlessly. Na ama nitumie mfano mwingine, wenzetu wa Nigeria na Kenya, moja kati ya sehemu ambayo wamekuwa wakifaidika sana ni diaspora flows ambazo zimekuwa zikitoka kwa wananchi ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Na sisi tuna dhamira hiyo, na huu ni mwanzo. Tunaendelea kuboresha huduma zetu za kibenki. Tumekuja na product mahususi ambayo hivi karibuni pia tutaitambulisha tukiwa tumeboresha zaidi, maalum kwa ajili ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Hii ya mobile banking ni mwanzo, lakini tunaboresha ili watamani kwamba pamoja na kwamba wanapata banking kule walipo, lakini waone umuhimu sasa wa kurejesha hela ziwepo nyumbani hapa na wazitumie kutokea hapa kufanya miamala yao mingine. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha, tunafanya partnership na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikihudumu katika kutengeneza hizi flows za diaspora iwe rahisi kuhamisha hela kutoka moja kwa moja alipo na ziingie kwenye akaunti yake hapa ama ya kwake ama ya ndugu yake yoyote ambaye yuko hapa Tanzania.
Kama tunaweza kuita taasisi ya serikali, pamoja na kwamba mnafanya kazi kibiashara, kwa wafanyakazi wa serikali wananufaika na chochote kwa sababu benki ni unaweza kusema ni ya serikali inapokuja kwenye masuala ya mikopo kwa mfano?
Pamoja na kwamba sisi ni benki ya serikali, lakini mteja wetu mkubwa bado anabakia pia kuwa serikali, kama serikali kuu, lakini na watendaji wa serikali. PBZ portfolio yetu kubwa inatengenezwa na mikopo ya watu binafsi, lakini zaidi ya 95% ya watu hao binafsi ni wafanyakazi wa serikali, na bahati nzuri sio tu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunatoa huduma hizo za mikopo kwa wafanyakazi wa serikali zote, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote pale. Na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wametengeneza platform ya utumishi kwa ajili ya kuwarahisishia watumishi, inaitwa ESS, kuweza kupata mikopo kwa haraka bila ya kuondoka kituo chake cha kazi kwenda benki. Sisi PBZ tunapatikana pia kwenye platform hiyo ya ESS, na mfanyakazi wa serikali popote alipo anaweza kuomba mkopo PBZ kupitia platform hii. Lengo ni kuondoa ugumu wa maisha kwa watendaji ili waweze kuitumikia serikali, lakini kuweza kuwatumikia wananchi. Lakini pia tumekuwa wasikivu. Mara kadhaa tumekuwa tukienda maeneo ya kazi ya watendaji ama taasisi za serikali ili kuweza kuwasogezea huduma popote pale ambapo wanapatikana. Tunafika maeneo ambayo hata matawi ya PBZ katika makao makuu ya mikoa hayapo, lakini huduma za PBZ tumezisogeza huko.
Kwa hapa Zanzibar, kwa vijana ambao wana kwa sababu moja ya vyanzo vikubwa vya mapato vya Zanzibar ni utalii. Kwa vijana ambao wanaingia kwenye sekta ya utalii na pengine hawana hata amana, mnawasaidia vipi kwa kuweza kuwawezesha kuweza kufanikisha shughuli zao?
Unapozungumzia utalii unaigusa moja kwa moja dhana ya uchumi wa bluu, na sisi kama PBZ ni sehemu ya ajenda yetu kubwa kuhakikisha tunashiriki kikamilifu kuanzia chini kabisa kwenye uchumi wa bluu mpaka ngazi ya mwisho kabisa. Sisi PBZ kwa kushirikiana na wenzetu wa ZEA katika kuwawezesha kiuchumi wajasiriamali hususan hawa vijana wadogo, tuna program maalum ambayo tumeifanya kwa pamoja na ZEA ili kuhakikisha wale ambao kwa mujibu wa vigezo vya benki wanaweza wasikopesheke kupitia ZEA na utaratibu ambao tumeuweka, vijana wakienda wanafuata taratibu ambazo zimewekwa, na tumeweza kuwezesha vijana wengi sana kiuchumi. Tuna mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 5 ambazo zimetoka kwenda kwenye kuwezesha vijana katika sekta mbalimbali, lakini focus ikiwa hii ya uchumi wa bluu, kuanzia utalii, lakini kwenye uvuvi. Tumeshiriki katika kutoa maboti kadhaa ili vijana ambao wanatumia kusafirisha watalii kutoka Zanzibar mainland kwenda kwenye visiwa hivi. Karibu tumeona juzi Mheshimiwa Rais amezindua kisiwa cha Bawe ambacho PBZ ni mdau mkubwa katika kuwezesha kufanikisha ujenzi ule. Lengo ni kukuza utalii katika vile visiwa, lakini vijana ambao wanashiriki katika utalii na wao tusiwaache nyuma, kwa sababu tuna program ambazo zinawasupport kupitia ushirikiano wetu na ZEA, na tuweze ile cycle nzima ya utalii, lakini dhana ya uchumi wa bluu tuweze kuwa tumeikava.
Bwana Arafat, ukitizama PBZ miaka 5 kutoka sasa unaiona wapi?
Naiona ni benki ambayo inakwenda kukua kwa kasi. Ukuaji ambao umefanyika miaka 3 iliyopita ni statement kubwa. Kutoka kuwa nje ya 10 bora kuwa chini ya trilioni 1 kwa ukubwa, mpaka tunafunga 2024 kuwa na kitabu cha zaidi ya trilioni 2.4. Miaka 5 ijayo PBZ itakwenda kuwa, nimeshasema tunataka tuwe miongoni mwa benki tatu kubwa Tanzania, na mimi niwahakikishie Tanzania kwamba benki hii ya PBZ ndani ya miaka 5 ijayo tutakuwa miongoni mwa benki tatu kubwa Tanzania, lakini itakuwa ni benki ambayo inachangia katika pato la serikali zote mbili, kwa maana ya kulipa kodi, kwa sababu mipango yetu ya kutoka nje itasababisha tuweze kuleta FDIs, Foreign Development Inflows, ambazo zitakuwa zinakuja kuleta faida Tanzania pia. Kwa hiyo ni nguzo kubwa ya kiuchumi kwa visiwa vya Zanzibar, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Na tu yaweke haya leo kwenye record kwamba hii miaka 5 inayofuata PBZ itarajiwe kwamba itakuwa ni benki ambayo inakuja na ubunifu mkubwa, benki ambayo itakuwa na huduma bora zenye viwango vizuri kabisa ambavyo wananchi watakuwa wanavipata, lakini ubunifu ndio ngao yetu kubwa tunayokwenda kuitumia kwa kushirikiana na taasisi za ndani na za nje ambazo zitakuwa zinahamasisha ubunifu katika sekta hii ya fedha. Lakini tunataka tutengeneze hubs ambazo zitakusanya vijana ambao watakuwa wanakuja na ideas mbalimbali za kiteknolojia, za kifedha. Lengo ni kuhakikisha hiyo miaka 5 kiwango kikubwa sana cha huduma zetu ziweze kupatikana bila ya shida yoyote, bila ya ukakasi wowote, lakini Wananchi na wateja wetu wana furaha kubwa sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.